Mapenzi ya Diamond Platinumz pamoja na ZUCHU kwenye mitandao ya kijamii yameonekana kushamiri sana na kuonyesha furaha ambayo watu wengi wamekuja kuonekana kufurahia zaidi kuona kwamba hawa watu wawili bado wanapendana sana. Lakini licha ya kuonyesha mapenzi haya kwenye mitandao ya kijamii, kuna kile ambacho kinaendelea nyuma ya pazia ambacho wengi sasa walikuwa hawakijui na kimeweza kuwekwa bayana na mmoja ya watu ambao wamekuwa wakilizungumzia sana ili swala la mahusiano ya Diamond Platinumz pamoja na ZUCHU. Ile furaha ambayo tuliweza kuiona ya ZUCHU pamoja na Diamond, especially kwenye ile challenge ya wimbo wa nani ambao ni wa Diamond Platinumz, kumbe bwana, ile furaha imeficha mengi sana nyuma ya pazia. So kuna kile ambacho kimeweza kuandikwa na Maimartha, nitakusomea hapa. Alikuwa ameposti picha ya ZUCHU ambayo ile picha ilivuja, ZUCHU alikuwa analia, lakini nitakwambia hapa kile ambacho aliweza kukiandika Maimartha kwenye ile caption ambayo ndio ilithibitisha ukweli wa kwamba nini ambacho ZUCHU pamoja na Diamond wanakificha ambacho kiko nyuma ya kamera ambacho watu wengi tumekuwa hatukioni kinachoendelea kuhusiana na mahusiano yao, ukiachana na ile furaha ambayo wamekuwa wakionyesha katika mitandao ya kijamii. So join na mimi mwanzo mpaka mwisho hii video ukapate kufahamu ukweli wote juu ya kile ambacho Maimartha aliweza kukiandika na kupost ile picha ambayo ZUCHU alikuwa anaonekana analia, picha ambayo imewacha watu wengi sana na mshangao na kujiuliza kwamba kwa nini, mbona ZUCHU ambaye tumekuwa tukimuona kwenye mitandao ya kijamii sio ZUCHU huyu ambaye wewe umeweza kumposti hapa. Yani kiufupi alikuwa anaonekana ni mtu mwenye majonzi. Sasa yote kwa yote, kabla sijaweza kukwambia kile ambacho aliweza kukiandika Maimartha na kukwambia kile ambacho pengine unaweza ukawa ukijui, unaweza kuwa ni shabiki wa ZUCHU au shabiki wa Diamond Platinumz, lakini lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunakupa information ambayo zina ukweli na uhakika kuhusiana na mastaa wako ambao unawakubali. Sasa kabla hatujaanza, mimi nikwambie tu kwamba ningependa tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Tazama upande wa kulia hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe. Tumia sekunde moja tu kulibonyeza. Baada ya hapo like video, na kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho kwa upande wako wewe unadhani kitakuwa kina make sense kutokana na hiki ambacho Maimartha ameweza kukiandika pamoja na current situation ambayo ZUCHU amekuwa akipitia nyuma ya kamera, na kwa nini huku mbele ya kamera amekuwa akija na sura tofauti, kwa maana ya tabasamu ambalo linaashiria kwamba mambo ni mazuri zaidi na wana upendo wa dhati kati yake pamoja na Diamond Platinumz. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote kuhusiana na mastaa unakuwa unazipata hapa hapa on time. Sasa kama kawaida tumekuwa tukiona kwenye mitandao ya kijamii furaha ya ZUCHU imekuwa ni furaha fulani hivi ambayo haielezeki. Tuliona kila ambacho aliweza kukifanya ZUCHU pamoja na Diamond Platinumz pale Instagram, na ile challenge imekwenda viral kinoma noma. Tumeona kuna watu wengi sana wamejaribu kupita na ile challenge kuonyesha jinsi gani ambavyo wamependa sana kila ambacho ZUCHU aliweza kukifanya. Sasa ukizingatia hali ambayo tunaifahamu ya ZUCHU na kila ambacho kiliweza kutokea siku za hivi juzi kati, ambacho sitaki kuongelea sana, najua unafahamu sakata la Diamond na kila ambacho aliweza kukifanya. Bila shaka utakuwa unafahamu kabisa kwamba ZUCHU amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye sometimes anafurahi, sometimes hafurahi na vitu kama hivyo. Ikumbuke mpaka sasa hivi bado amemblock Diamond Platinumz, yani kifupi hajamfollow mpaka sasa hivi tangu alipomfollow mara ya kwanza. The same pia kwa mama yake na Diamond Platinumz, pia hayuko kwenye listi ya watu ambao ZUCHU mpaka sasa hivi ameweza kuwafollow tangu alivyoweza kuwa unfollow kile kipindi ambacho stories zilikuwa nyingi sana, specifically baada ya Diamond Platinumz kuweza kumuoa Aaliyah. Sasa baada ya hayo yote maswali ya kujiuliza kwanza kabla ya kukusomea kile ambacho ameweza kukiandika Maimartha kwenye picha ya ZUCHU ambayo ilikuwa inaonekana analia, tujiulize tu kitu kimoja kwamba ZUCHU amekuwa akionekana mtu mwenye furaha ndio, na amekuwa akionekana mtu fulani hivi ambaye anaficha kile ambacho watu wengi walikuwa wanatakiwa kukijua kuhusiana na kwamba yeye hana furaha na mahusiano yake, lakini amebakia kuwa mtu fulani hivi ambaye kwenye kamera anakuja kutuonyesha na kutudhihirishia kwamba ana furaha na Diamond Platinumz. Lakini jiulize maswali machache tu kabla ya kuweza kupata confirmation ya hiki sasa kwamba kwa nini mpaka sasa hivi ZUCHU amemblock Diamond Platinumz, kwa nini amemblock mama yake na Diamond Platinumz? Kumbuka hawa ni watu muhimu sana kwa upande wake, so kwa nini amewablock? Alafu kwenye kamera bado anakuja kuonyesha kwamba mapenzi ya dhati yanazidi kuwa moto moto zaidi kwa upande wake na Diamond Platinumz. Anyway, sisi hatuwezi kujaji sana kuhusiana na hicho ambacho ZUCHU amekuwa kikionyesha na kwamba kwa nini hajamfollow Diamond Platinumz au kwa nini amemblock Diamond mpaka sasa hivi. Lakini hapa ngoja nikusomee hiki ambacho ameweza kukiandika Maimartha kwenye ukurasa wake wa Insta, alafu utakuja kuniachia maoni yako kutokana na hiki ambacho wewe utakuwa umeweza kukisikiliza hapa.
Ameandika kama ifuatavyo. Kwanza kabisa ameiposti picha ya ZUCHU ambayo ilikuwa inaonekana ZUCHU kama vile alikuwa anatokwa na machozi analia. Maimartha akaweka emoji za kucheka kisha akasema, mdogo wangu, mara nyingi sana tumekuwa tukikushauri, kuna wakati mwingine mapenzi ukiang'ang'ania sana utakuja kuishia kuwa chizi. Kwani huyo mwanaume amekupa nini? Hatutaki uachike, tunajua unaweza kuwa unampenda, lakini kuna wakati furaha yako pamoja na afya yako ni vitu bora zaidi kuliko huyo ambao unampambania. Na isitoshe unaweza ukawa unaumia kuhusiana na mtu ambaye hana hisia kabisa na wewe au wala hana hata time na wewe, na anaweza akawa anafurahia ile hali ambayo unaipitia. Alafu akaweka hashtag amka ZUCHU, wewe bado ni mdogo sana, kufurahia maisha ndio wakati wako sahihi. Sasa unaumizwa nini hasa ambacho kinakuweka kwa mwanaume huyo? Akaishia hapo. Hicho ndicho ambacho ameweza kukiandika Maimartha kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa ameposti picha ya ZUCHU, picha ambayo of course kwa namna moja ama namna nyingine nimeona reaction zimekuwa nyingi sana kwa watu wakawa wanajiuliza like damn, ZUCHU analia, kuna kipi ambacho kimeweza kutokea wakati tunafahamu ametoka tu kucheza challenge ya wimbo wa Diamond Platnumz. Wengine wakawa wanasema kwamba kuna wakati ZUCHU amekuwa akitafuta kiki tu ili kuhakikisha kwamba kila ambacho alikuwa amekikusudia basi kinakuwa kinaenda. Kila mmoja alikuwa anasema ya kwake, wengine wakisimama upande wa ZUCHU kwamba ZUCHU pengine hatakiwi kuzungumzwa sana, lakini wengine wamekuwa wakisema kwamba ZUCHU apewe muda, wengine wanasema kwamba mahusiano ya mtu ni privacy, so hatakiwi kufuatiliwa na vitu kama hivyo. Kila mmoja amekuwa akisema mambo yake tofauti tofauti, lakini swali kubwa ambalo limebakia mpaka sasa hivi ni kwamba wengi wameamini kwamba ile furaha ambayo ZUCHU amekuwa akionyesha ni furaha feki tu, kwa sababu yote kwa yote anafanya hivyo, lakini tulitegemea kuona kwamba watu wake wa karibu kama Mama Dangote, kama Diamond Platnumz walitakiwa kuwa ni watu ambao walikuwa ni amewafollow, lakini tunafahamu aliwafollow kipindi fulani, lakini kwa sasa hivi hajawafollow, amewaunfollow kwa muda, na ukiangalia pale ni kama amewablock. Kwa nini amemblock mama na mtoto wake ambaye huyo mtoto ni mume wake kabisa? Hapo kutakuwa kuna alama ya kuuliza ambayo bila shaka hata wewe mwenyewe pia unaweza kuwa unajiuliza hilo swali. Lakini wewe shabiki na mdau wetu wa maana kabisa, unaweza kuwa na comment yako kuhusiana na hiki ambacho kinazidi kuendelea kwa upande wa ZUCHU pamoja na Diamond Platnumz. Unadhani kuna kipi hasa ambacho wanatuficha hawa watu wawili? Tuambie kwenye comment section nini maoni yako kuhusiana na hiki, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya updates mbalimbali. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Mpaka next video, bye.